الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين المهتدين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama baad, tunaendelea na Surat Yasin na kisa cha mitume watatu kuanzia aya 13. Tutapitia tena kidogo inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. Nimesoma qiraa mbili, moja nimesimama in dhukirtum, ya pili nimekwenda moja kwa moja. Naam. Aya hizi, aya 19 ni kisa kimoja cha mitume wawili waliotumwa. Riwaya taban kuna inayosema kwamba Nabii Isa alayhi salam aliwapeleka wajumbe taban kwa niaba ya Allah taban, lakini nzito zaidi ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuma mtume hapa, alafu kisha pahala penyewe ni Antakia, ingawaje riwaya inasema sipo pia, na riwaya inashikilia kwamba ni hapa Antakia. Antakia ni mpaka baina Syria na Turkia, baina Syria na Uturuki, katikati ni eneo linaloitwa Antakia, maarufu sana katika tarikhi kipande hichi. Na mtume wawili walipokadhibishwa na kukanushwa, taban walikuwa wanahitajia nguvu zaidi. Mwenyezi Mungu akasema fa'azzazna bithalith, tukatia nguvu kwa kuleta watatu kwa support zaidi. Naam, sema alhamdulillah, tusikie tukwambie arhamkallah, alafu tunasema yahdikumullah wa yuslihu balakum. Naam. Tayib, hiyo chafya taban. Inapokuwa watume mitume wawili wamekanushwa kwa nguvu za ushirikina, rahmatullah. Tayib, anapokuwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu na mtume unapochelewa kuja katika eneo lolote, shirki inajizatiti, inaingia, zinakuwa inafanya inakwenda chini sana. Nasema kwamba kila baada ya muda mfupi kama wahi unakuja, alafu akaja mtume tena, akaja mtume, na kwa kabla hawajai watu kupotea sana, mizizi haienda chini sana katika ushirikina na kufuru, unakuja na unashtuliwa tena. Na hapa Antakia kama ni ikiwa Antakia au ikiwa eneo lolote jingine, qaria nyingine, mji mwingine, almuhimu hata Makureishi kwa nini Ma undhira abahum, yani hawajapata indhari muda mrefu sana, hajashuka mtume katika eneo lile tokea Ismail alayhi salam. Kwa hivyo shirk ilikuwa imezama, imekwenda mizizi yake imekwenda chini sana, kwa hivyo si rahisi kukwamua kuondoa mara moja. Kwa hivyo hata tazama dalili ya haya ni kwamba mitume miwili hawajatosha, halafu faazazna, na tukasema faazazna, tukatia nguvu ile dawa yenyewe, ile kulingania kwenyewe, ile balagha kubaligh, hiyo ndio faazazna bithalith. Hii kazi tunataka sisi. Ama ingekuwa faazzaznahuma, kuwatia nguvu wao mitume wawili, akaja mtume, lakini kusudio kuja watatu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya da'wa iwe na nguvu zaidi. Faazzazna bithalith faqalu inna ilaykum mursalun. Mara mwanzo anasema inna ilaykum mursalun, yani sisi kwenu nyinyi tumetumwa. Mara ya pili akasema ma antum ila basharun mithluna, wakapinga utume wao kwa ubinadamu wao, sio kama malaika wa nini. Halafu tena baadaye wakasema nini? Wama anzala arrahmanu min shay, angelikuwa kashusha sisi tungelijua kabla yenu nyinyi wawili, mnakuja leo kwa marefu na mapana nasema sisi mitume, tungelijua sisi kabla, sisi ndo hapa sisi ndo wenyewe. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma hatutakia sisi jambo baya, hata sisi tukupingeni. Ingelikuwa kweli basi Mwenyezi Mungu angetuarifu na sisi. Sasa nyinyi nani mpeshushiwe wahi? Kwa hivyo manza rahmanu min shay, hata kutaja neno Rahman ni kutia nguvu kwamba mwingi wa rehma hapendi waja wake kwamba wateseke, wawe makafiri, wasifuate. La, ingelikuwa mwingi wa rehma akakutumeni kweli, basi haya ingelikuwa kwetu sisi na sisi tungeliarifiwa, tukawa tunajua tukakufuateni. Zama hizi ndio uslubu wanazotumia wale wakubwa, wahakikishe kwamba nini mambo yao yaende uzuri, mambo yao ya mambo yao yote ya ukubwa, ufalme wao, utukufu wao, maamri zao, mali zao ziende, wanyonge wanahudumiao kwa haja zao, kwa sababu ni dini. Kama watu wanakuja kama hawa, mara nyingi wanyonge mbio wanaingia, kama alivyomuuliza nani mfalme wa Urumi Herakles, anamuuliza Abu Sufyan alikuwa kwa biashara, alisikia fununu kwamba kuna mtume mpya kaja, akaa nao anajua tamaa, ikiwa mtume anakuja wafuasi daima wanakuwa wanyonge. Nani waliofuata? Watu wakubwa au watu wanyonge? Na watumwa watumwa na watu wanyonge. Basi mtume wa kweli, lakini ndio hajafuata. Kwa hivyo wakasema anza rahman min shay in antum illa takdhibun. Da'wa imepata upinzani mkubwa kwamba sisi tungelijua nyinyi binadamu kama sisi, nyinyi mnasema uongo kwa uslub in antum illa takdhibun. Taban mwanzo akasema inna ilaykum mursalun, aya 14. Aya 16 anajibu kwa pamoja, qalu, wakasema rabbuna ya'lam, aina ya kiapo, mfano wa kiapo, rabbuna ya'lam. Tunamshirikisha katika mazungumzo haya, sasa tumshirikishe shirki ya desturi, tunamtia katika mazungumzo haya mwenyewe Allah awe kama ni shahidi, hapa tunamweka katika hapa Allah rabbuna ya'lam kwa ni shahidi, inna, kwamba sisi, ilaikum, kwenu nyinyi, mara pili imekuja la mursalun, lam inna na la taukid ala taukid, kutilia nguvu bila shaka, kwa hakika hayote inatia zaidi. Wanasema mursalun na la mursalun ni mfano wa kwamba nini, mara nyingi wa ahli albalagha wa lugha, ulama albalagha wanasema kullama zada alinkar zada tawkid, kullama zada alinkar zada nini at-tawkid, kila kukanusha kukizidi. Kwa hivyo wale kuthibitisha kwa unazidi katika nini, kutilia nguvu tawkid. Inna na la mursalun, mwanzo ilikuwa simple, inna ilaykum mursalun, la nyinyi binadamu, Arrahman hajashusha, angejua singejua nyinyi waongo. Kwa hivyo la Mola wetu. Kwa hiyo taukidi hapa kumshuhudisha Mwenyezi Mungu, Rabbuna ya'lam, mwenye kujua. Halafu inna ilaykum la mursalun, wakaona hapa malumbano yanakwenda kwa nguvu, bali wakazidisha wama alaina illa albalaghul mubin. Hii ni aina ya nini? Ya tishio, natisha.
Wama alaina illa albalaghu almubin, juu yetu sisi si chochote. Ma alaihim ma alaihim wa madha mush alaihim, اللي عليهم البلاغ المبين, afikishe ujumbe waeleze kama ulivyotumwa, au sio? Ya ayuha almudaththir qum faandhir, toa indhar. Tayib, اللي مش عليهم, sio juu yao. Sisi juu yetu tumefikisha ujumbe, tumefikisha, mtakiona chenu. Kwa hivyo iqab, adhabu kwa Mwenyezi Mungu, na iqab matokeo yote yatokezea kwa maangamizi, iko chochote, mkiangamizwa, mkihilikishwa, basi huwa aljabbar Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ametuambia sisi, innaka la tahdi man ahbabta, hamwezi kuongoa mnaotaka nyinyi, ma alaikum ila albalagh, bas juu yenu nyinyi kufikisha ujumbe. Mwenyezi Mungu akitaka nyinyi muamini mtaamini, akiwa hataki atakuadhibisheni. Kwa hivyo kaeni mfanye mnavyotaka. Kwa hivyo ikawa sasa taban kama kwamba mitume hawa wanasema kwa mtaki kufuata, wanufawidhu amruna ila Allah, khalas, naliachia jambo letu kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sisi katutuma tumeshafanya, ikiwa mtaki kuamini ya zenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atatunusuru na atainusuru dawa yake bila shaka. Na yeye anajua kwamba sisi tunasema kweli, kwa nyinyi mnatuambia takdhibuna, tunasema uongo. Mwenyezi Mungu anajua kweli wetu, wala hatutuacha. Mwenyezi Mungu atathibitisha kauli yake na atafanya kwa nusuru ahli iman watakaoamini, ama nyinyi mnaotaka kupinga hiya zenu. Na inapokuwa mwenye kuleta dawa kama hii anakuwa thabit katika dawa yake, anakuwa mkali, harudi nyuma, basi siku zote hii inawafanya wale washirikina kuregarega. Hawezi kuwa hawatie nguvu wale watie nguvu, la bure, inawatikisa hasa ahli batil. Ahli batil wanaogopa sana, kwa hivyo wanatumia uslubu mbalimbali ya kunini kuzuia dawa sasa. Kwani Musa alipokwenda kwa Firaun, Musa alimwambia Firaun, inna rasula, si wawili Musa na Harun, hakika sisi wajumbe wawili, rasula rabbik. Unaingia katika kasri, kasri ya Firaun, jeuri iliyosema kwamba ana rabbukumul a'la ma alimtu min ilahin ghairi, na watu wote wamtetemekea. Halafu nyinyi mnaingia, sisi mitume wawili wa Mola wako wewe Firaun, jitia Mungu wewe Mungu. Kauli nzito sana hii. Na hebu niambie mshangao gani atakaokuwa nao Firaun, hajawahi mtu yote kumkabili kama vile, halafu anakuja mtu kwa kumwambia kwa ukali kabisa, sarih kabisa, kwa wazi kabisa, inna rasula rabbik, tunatoka kwa bwana wako Mola wako, sijitewe Mola, si ndio maana yake? Inna rasula wawili, rasula alif hapa sio rasula, rasula yani wawili. Musa, inna rasula rabbik, tumekuja kwa bwana wako ya Firaun, fa arsil ma'ana bani Israil, kwa amri bado Musa, nendeni, mimi niko chini yenu, asma wa ara, nasikia naona kila kitu, nendeni, wala msiogope, wala takhafa, inna ma'akum, in ma'akum asma wa ara, niko msiogope, nendeni tu. Kwa hivyo umepata nguvu, chochote unachosikia kwa Mwenyezi Mungu sasa hivi, mara kashushiwa wahi katika Wadi al-Muqaddas Tuwa, akatupa fimbo akaambia kamata, usiogope bebe. Halafu mkono weka fi jaybika, inatoa wadhmum yadaka ila janahika takhruj baydaa min ghairi su ayat ukhra, toa mkono wako ina mita mita, inatoa kama sijui toa tumetia betri ngapi. Kwa hivyo hebu tizama ushahidi wote akishapata, anakwenda ataogopa kuja kwa Firaun? Abadan. Inna rasula rabbik faarsil ma'ana bani Israil, waache hao mnaotesa mkawafanya watumwa, waache watufuate sisi tukamwabudu Mungu wao. Arsil ma'ana bani Israil wala tu'adhibhum, wala msiadhibishe. Qad ji'naka biayatin min rabbik, tumekujia sisi kwa dalili tosha kutoka kwa Mola wako. Hebu niambie Firaun atakuwa hali gani? Anaanza kutetemeka. Halafu kisha akaambia Usitetemeke. Wataka amani, wassalamu ala man ittaba alhuda, wassalamu ala man ittaba alhuda. Anataka kufuata hidayah atakuwa katika amani mbele ya Mwenyezi Mungu. Naam. Kwa hivyo taban sio kwamba ukali, mtieni, mkamateni, wapelekeni jela. Faman rabbukuma ya Musa, Mola wenu nani ya Musa? Qala faman rabbukuma ya Musa. Taban hivi ndivyo mtu anapokwenda na dawa na anajua Mwenyezi Mungu yuko naye, haogopi. Kadhalika hawa mitume wamesema kwamba nini, inna rabbuna ya'lamu innaka la mursalun wama alaina albalaghu mubin, natafuata leni fateni, hamtaki zenu. Kwa hivyo ziko uslubu zishapita kadhaa hapa, kukataa utume wao, kukataa risala yenyewe, sasa hivi na nini wanakupinga yote sasa hapa na kuwafanya wao ni waongo, kadhabini, antum ila takdhibun. Bado uslubu moja inakuja sasa hivi, lakini kabla hapa tutizame kwamba ikiwa Musa kamwambia Firauni, tayeb, wachawi waliokusanyika wote na wao pia kawatisha, kaambia qala lahum Musa wailakum, ole wenu nyinyi, wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, sijitie kwamba nyinyi ndio Mungu mtu. Firauni kisha kwa Mungu na nyinyi Mungu wasaidizi, maana nyinyi wachawi ndio mtakuwa karibu, mtakurubishwa katika kasri yake, mpewe mali na kila kitu. La taftaru ala Allahi kadhiba fayushitakum, ataku ondoeni kabisa katika ardhi, kuweni kuangamiza. Fayushitakum biadhabi, kwa adhabu yake. Waqad khaba man iftara, mzushi yeyote ata nini tu atashindwa, atoweke. Naam. Kwa hivyo hapa kauli kama hizi, ikiwa wachawi, ikiwa Firauni, ikiwa nani, madha inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lazima ile peke yake kwamba haya maneno yanatoka kwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, inafanya yote, hata akiwa katika hali gani ya nini, akiwa kufikia stage ya Firauni lazima aogope. Athubut, athabat katika da'wa kwa imani nzito inasababisha kuwaregeza nguvu watu wengine. Kwa hivyo hakukuwa na njia yote isipokuwa nyingine sasa hivi kwamba nini ya kuzuia wao wasiendelee kuendesha dawa au na kuwatisha. Kwa hivyo katika njia za kuzuia kueneza dawa, moja asema kama kule aya yasema liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka. Mambo matatu haya ndio yanafuatia. Wayamkuruna wayamkuru Allah wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kwa hivyo liyuthbituka maana yake wakuthibitishe pahala usipate kuhangaika hangaika na kutafuta watu kueleza unataka. Kwa hivyo kumfunga, tie jela, mzuieni kizuizini, sawa. Ikimkinika muweni aondoke na mbali, asituharibie mambo yetu. Kosa kosa la hizi wala hizi Allah au yukhrijua kwa kufukuze. Kwa hivyo hawajapata kukuzuia, ulikuwa ukifanya ya Muhammad kama unavyotaka, na hajapata kukuua kwa sababu ulipokusudia kukua akazunguka nyumbani kwako ukatoka, na huko unasema unamiminia mchanga, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Kadhalika hawa maneno yao ya thabiti ile ilikuwa pia inafanya naogopa ogopa, lakini hawajasita kunini kuwatishia tishia, sawa. Kwa hivyo ikiwa wao yamkurun, wanafanya makri na vitimbi vyao na kedi zao na hila zao, wayamkurullah wallahu khairul makirin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mbora wa nini? Tayib, sasa hivi unakuja uslubu nyingine. Uslubu hii sasa tahdid, kwa kutishia sasa. Qalu inna tatayyarna bikum, qalu inna tatayyarna bikum, sisi tumefanya nini? Tumepata ukorofi kutokana na nyinyi, mmekuwa nuksi nyinyi kwetu. Inna tatayyarna bikum. Kwa hivyo la illam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim. Kwa hivyo sasa Ikiwa hamtostop, la ilam tantahu, hamtonyamaza, ina maana kwamba walikuwa wakiendelea kufanya dawa. Hakuna aliyekuwa akiogopa katika mitume watatu, ila wakiendelea kazi yao wametekeleza ala akmali alwajh, kwa kazi iliyotakikana, na wao wanajua kwamba wao juu yao kufikisha ujumbe. In anta ila nadhir bas. Ama kunani ataamini nani asiamini, hilo juu ya mwenyewe Mwenyezi Mungu. Innaka la tahdi man ahbabta, huwezi kumwongoza mtakaye. La illam tantahu lanarjumannakum, tutakupigeni mawe. Wala yamassannakum minna adhabun alim, na itakuguseni itakufikeni kutoka kwetu minna adhabun alim, adhabu yumizayo, adhabu kali. Kwa hivyo tisho hili la kutumia qadar, tatayur, imani zao kwamba kama kurusha ndege vile, akienda upande huu, kwa sababu si hatufanyi jambo hili, tunajua jambo baya, jambo lina ukorofi na nini, achini. Likienda upande wa kulia, mfano ndege, ndio asli ya tatayur. Kwa hivyo inakuwa nini hii, inakuwa bora fanyeni. Kwa hivyo hawafanyi jambo ila na hii katika imezama katika imani zao, imezama jambo hili kwamba nini, wanayo kitu hii tatayur. Ha? Kwa hivyo Qaum Saleh imetumika hii neno, si jambo la zamani sana hii, katika imani za watu za uongo za upotofu, iko tatayur. Sizaamini akipita sijui nini punda mweusi atokezea kadha kadha, akilia nani bundi usiku na mtu atakufa kitu gani mambo kama haya katika imaniyat zipo tokea kongwe. Walipokuwa Qaum Saleh akasema itayarna bika, wamemwambia itayarna bika wa biman ma'aka, tumepata korofi kutokana na wewe na waliokuwa pamoja na wewe. Qala ta'irukum inda Allah, ukorofi wenu uko kwa Mwenyezi Mungu anaujua wote, na ukorofi si sisi bali ni nyinyi wakorofi. Na pia wakati wa nani huyu aya inasema nini? Inasema fa idha ja'atuhum alhasana qalu lana hadhihi. Katika aya nyingine inapojikia jema kwamba wao ni watu wazuri sana, hili kwetu sisi. Anasema fa idha ja'atuhum alhasana qalu lana hadhihi wa yusibhum sayyi'a, ilipowasibu jambo ovu, yatayaru bi Musa, walikuwa wakimsingizia Musa kwamba ukorofi wa Musa, wa man ma'ahu, na walikuwa naye pamoja na Musa, Harun na wengineo na wale walioamini. Yatayaru biman? Bi Musa man ma'ahu, wanamsingizia Musa. Ala innama ta'iruhum 'inda Allah walakinna aktharahum la ya'lamun. Ukorofi wote Mwenyezi Mungu anaojua ni wao wenyewe, lakini hawajui kama wanajifanyia wenyewe. Subhanallah. Kwa hivyo hii tatayur ni jambo ambalo si geni kwa hao. Kwa ukorofi wako, inna tatayarna bikum khalas, wale wote iko wakubwa wetu wanasema hivyo, maanake kweli wale wakorofi wale watuletea uongo hapa, inakuwa rahisi kusadiki. Kwa nini? Wapate mambo yao yaendelee vile vile katika kufuru zao. Kwa hivyo tasema kwa ufupi kwamba uslub mbalimbali wanatumia watu wa ahli jahiliya katika kuzuia dawa isiendelee. Tukitizama Quraysh, Makureshi walikuwa wanasafiri liilafi Quraishin ilafihim rihlata shitai wassaif, sio ili waendelee na misafari yao, safari za saif, shitaa na saif, siku za baridi na siku za joto, wanakwenda mpaka wapi huko Sham, halafu wanakwenda mpaka Yemen, safari zao za hali ya hewa kwa ujumla. Nafikiri katika shitaa kuja sijui Yemen, saif, siku za joto wanakwenda zao Sham, kitu kama hivi, rihla shita wa saif. Basi ikiwa hivyo wanaendelea na hawagusi njiani, walakini msafara wa Makureshi wale mabandits wale qutaa turuq wenye kuhujumu wale wizi wa njiani wale, wakana farasi majabali, kundi lile la kuja watu wangapi? Watu 40 50. Tutapigana, tutauliwa wengi hapa tuseme. Kwa hivyo misafara yao mingine wanakuwa wanachukua watu wao kuwalinda. Ama msafara wa 8, 10, 6, 7, wa 15 wanatoka na farasi wao.
Jizi wanazunguka, ikiwa kuna kupigana pigana, wakisarenda wanachukua, wanafunga, wanaenda kuuza na mali zao wanazichukua. Hivi ndio walikuwa wakifanya kutatu, wakijua msafara wa Quraysh, sije katokezea kama nini kama nini, kama walivyokuja tairan ababila wakapiga. Na sisi Qur'ani tunaposoma, tukisoma kutoka Alam Tara alafu naingia nini Lilafi, kutoka Lilafi naingia nini Araita alladhi kadhaba. Kwa kuwa tunasomesha watoto tunaanza alhamdu na qul a'udhu birabbin nas na qul Allahu, sio unajua ila kupitikia akili kwamba Qur'an inaanza alhamdu alafu ni qul Allahu, qul a'udhu birabbin nas, qul falaq, alafu tabat, alafu idha jaa. La, tunakuja hivi alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, huo ni Mola wako amefanya nini kwa ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, kaidi zao katika upotofu, arsalna nini, arsala alaihim tayran ababil. Kama kisa kila mmoja akijua, tarmihim bihijarati min sijil faj'alahum nini kaaswa, kama majani yalokaukiana yalokisha wote, kila mmoja na jiwe lake limpiga hapo hapo mpaka akaozeana. Faj'alahum ka'asfin ma'kul liilafi quraish ila, ili wapate Makureish kuendelea na misafara yao rihla shita wasayf. Tumefanya haya, tazama connect hapo aya mbili itanasub baina suwar, tanasub baina suwar, nisba iko huko. Kwa hiyo hapa basi ikiwa hivyo naendelea bila kuguswa, watu wa Quraysh, hebu tazama hizi sio kwa ndege wanakuja huko, wacheni wapite. Kwa hivyo lilafi Quraysh la fi rihlat shita wasayf falyabudu rabb hadha bait. Hii hoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa wao wananusurika hawaguswi njiani, wanakwenda kwa marefu na mapana, msafara wa Quraysh hauguswi. Kwa hivyo nini sababu? Sababu nyumba, si nyumba walipotaka kuvunja Abraha na matembo wake wakafa wote, ndege walikuja juu. Na kitendo hichi madha kimetokezea muhimu, ina maana kwamba kitendo hichi hata wanakuja baadaye watakijua. Chochote kitendo kinachotokezea kina umuhimu katika nchi, watoto hao watakuja kuelezea umuhimu wa da'wa ilipoanza katika Uislamu. Walipokuja watoto wa masahaba tabi'in, wakawa wanaweka halakati darsa katika msikiti. Anakuja mtu aliyeshiriki katika vita vya Uhud au Badr, anakuja kusikiliza mtoto tabi'i, hajamwona mtume wala hajaona hata vita vimoja, lakini katika vizazi wa masahaba anakuja anaelezea kwa bitafasili vita vyenyewe, fulani alikuwa wapi, fulani kwa hapa, huyu akapiga hivi. Anasema sasa yule, anasema yule sahaba, sasa huyu kazaliwa baada ya vita, mimi mwenyewe nimehudhuria hivyo, anaosema kama kwamba mimi niliona siwezi kuelezea kama anavyoelezea kwa ukamilifu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mambo yote yalikuwa muhimu yananukuliwa kwa vizazi, au sio? Yananukuliwa kwa vizazi na kudawiniwa na kuandikwa, inakuwa watu wanajua. Leo mtoto asizaliwa mapinduzi, ukimweleza baadaye atakwambia mapinduzi yametokea mwaka 1964, na kabla ya mapinduzi watu wazima ukiuliza watakwambia hii ilitokezea miaka miwili mitatu kabla mzinga wa Jumapili au mzinga wa Alhamisi. Zamani wakiweka nini, tukio lolote lilokuwa muhimu lilikuwa lina munasaba kwa mazungumzo yote yatokea katika period ile wakati ule. Na Mwenyezi Mungu amewajalia Quraysh wasipate tabu, ili iwe hoja kwa faliabudu rabb hadha bait alladhi atamahum min juu. Kila mwaka watu wanatoka kila pahala kuja kuabudu pale, kuabudu masanamu walikuwa ndani, biashara zinakwenda kwa vile kama leo unavyoona Maka sasa hivi namna gani siku za msimu wa Umra na msimu wa Haji namna gani watu wakifanya kazi kwa muda ule, biashara zao zile wanaweza kuwapitisha pesa wanazochuma pale kwa mwaka mzima mwingine, au alladhi atama min juu. Kwa hivyo biashara inakwenda sokoni pale, wanapokuja wageni kwa haji yao huko kuabudu kwao na masanamu ndani na kusufu uchi. Alladhi atama min juu wa amanahu min khawf, hofu ya njiani kwenda misafara na kwenda bila tabu. Kwa hivyo ukitizama ndani ya Kaaba, kila kabila lina sanamu lake limezunguka masanamu 360 ndani, na kila mmoja alikuza sanamu yake, na sanamu hii i'tiraf na watu kuyakiri na kuyakubali hata makabila mengineyo ya jangwani. Kwa hivyo kila mmoja ana Mungu wake ndani ya Kaaba inamlinda. Halafu ghafla aje mtu aseme kutoka Mungu mmoja na miungu yenu yote haina maana, haidhuru wala haina manufaa, vunjeni ondoeni. Wata Unataka kutuharibia sisi financial position yetu yote itapotea. Hawa watumwa tulikuwa nao wakitufanyia kazi yetu itaondoka, wanaokuja kufanya hija hapa yote, ala, mambo yote unataka kutuharibia Muhammad, la sivyo hivyo. Kwa hivyo unaanza kila aina vita mpaka wakamtoa Maka. Hajaja na mtu jambo kama hili ila akaudhiwa na akapigwa na akafukuzwa katika mji, kama alivyosema Warqa ibn Nawfal kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposhuka wahi mara mwanzo. Kwa hivyo uslubu tahdid wakitumia takdhib, kukadhibisha, halafu nini, wanatia shubuhat katika risala yenyewe, la hii uongo, haya maneno ya binadamu, uchawi huu nini, majnun. Halafu ikisha inakuja nini, wanaleta shubuhat qadar, inaingia kati hapo, qadar za uongo kwamba tayarna bika nuksi, ukorofi, sijui nini. Sasa haya mambo yakusanyika, halafu tena kumzuia mtu asiendelee na dawa, kumua, kumfukuza. Kwa hivyo hizi ndizo uslubu wanazozitumia kabisa katika nini. Kwa hivyo waliwatikisa kwa wataua mwisho, inna bikum la lam tantahu lanarjumannakum wa layamassannakum minna adhabun alim. Na wakajibu hamtoweza ila anapotaka Mwenyezi Mungu, watairukum ma'akum. Sasa sisi tumeshakuwa waovu, ain dhukirtum, yote kwa sababu tumekupeni, tumekukumbusheni, tunakuonyeni maneno kwa Allah muumbaji alikumbeni. Ain dhukirtum, ndio nikasema kusimama hapa ina umuhimu wake. Sasa hivi tairukum indakum, nyinyi ndio wenye nuksi na ukorofi kwa sababu sisi tumekuleteni. Hebu niambie, maonyo, maneno mazuri yana ubaya gani hata mkasingizia kwamba sisi tajarna bikum ain dhukitum? La wallahi, bal antum, bali nyinyi qaumun musrifun. Hajasema bal antum musrifun, bali nyinyi ndio watu mliopindukia mipaka katika uovu. Kasema bal antum nini? Qaumun. Na qaumun dalili kwamba umma wote, qaumu nzima, ina maana hii qaum, bal antum qaumun musrifun. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba hawa wamejitahidi kila njia na wametekeleza kazi yao ala akmalil wajhi, kama alivyotaka Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akataka kujalia kwamba watu wa kijiji hichi wawe ni watu wakorofi, watu wagumu. Taban Mwenyezi Mungu akasema nyinyi nendeni na mimi nitawafanya kuaminini, ilikuwa asia, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu anaamua atakavyo. Ni mtihani kwa wao, na ili wapate thawabu zao wametekeleza kazi yao. Sawa. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, nani anajua jeshi la Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye mwenyewe tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kataka kumleta huyu mtu mmoja ili awe ndio mtu kwa kuwatetea mitume watatu. Hero wa hapa, hero wa kisa hiki Habib Najjar. Anasema Habib Najjar ambaye naitwa nini? Habib Najjar anasema kauli gani? Anasema kabla hapo, hapa tunaposoma kama hii kisa cha mtu wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, nani Habib Najjar. Hapa imetumika neno Madina, min aqsa almadina, na huku maghrib lahum mathala ashaba alqarya. Hapa Madina, halafu Madina yenyewe aqsa, huko kando ya mwisho mwisho wa nini Madina, yani ina maana kwamba katoka mbali na kwa hima na jitihada na mabio, kama alivyokuja kwa nani yule wajaa aqsa Madina rajulun yas'a, na huko anaambia Musa ondoka mbio, innal malaa yatamiruna yaktuluka, watu vigogo huko na Firaun wake wamejikusanya wanafanya mkutano ili wakuue, kimbia upesi Na hapo jaa min aqsa Madina, Na kule hivyo katika sura Ghafir, rajul mu'min wa wakati wa Firaun alladhi yaktumu imanahu ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Na kwa hivyo kuna watu ambao watatu wamesifika Kama tutasoma utakuta hadithi imedhoofishwa sana, hadithi Siddiqun. Basi napenda kuisoma lakini ina udhaifu mkubwa sana. Nasema hadithi hii bilafdhi ya Siddiqun, yani walikuwa kweli hasa. Wakasema thalatha: Habib an-Najjar, jina lake la pili Mu'min Ali Yasin, Mu'min Ali Yasin, Habib an-Najjar alladhi qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin, ya qaum ittabi'u al-mursalin. Sidiq, wasidikisha mitume watatu min as-siddiqin, sio? Anasema wa Hiraqil mu'min ali Fir'auna, yule aliyeficha, alladhi yaktumu imanahu, ambaye alisema wasema ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Na tatu Ali ibn Abi Talib wa huwa afdaluhum. Al-Albani anasema katika kitabu Silsila Dhaifa kwamba hii hadithi ni dhaifu, lakini basi ile kutaja watu hawa, darsa tunapata hapa kwamba watu hawa walikuwa na shani kubwa katika Uislamu, katika nyakati zao. Hadithi tunaiwacha kama ni dhaifu, tulichukua ndani kwamba rajul mu'min alladhi yaktumu imanahu katika kaumu ya Firaun, akaeleza hoja chungu zima, na huyo Habib an-Najjar mu'min Ali Yasin alipigwa mawe mpaka kufa, na dalili za kuonesha namna gani ukweli wao. Taban kisa tukisoma hapa, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Kisa chake chote na hoja alikuja nayo, wa mali la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Inataka kikao inshallah na maelezo ya nini amehojiana nao. Hata hivyo kwa sababu ya ukorofi wao na tairukum ma'akum, wametekeleza ukorofi wao na kumpiga mawe mpaka kumua. Nasimama hapa leo, wabihadha yaktafi, wallahu a'lam.